Na yeye anaitwa Silvanus Osoro, ndiye majority whip kwa bunge la kitaifa.
Osoro.
Your Excellency, unikubalie niulize familia ya mzee Ichung'wa, sisi wote tusimame juu isipokuwa mama, ili muonekane na watu. Just stand up where you are. Hao ndio familia yetu. Yule mkubwa kabisa Ngoge, Ngoge, karibia pande hii hapa karibu na rais, uangalia watu. Huyo anaitwa John Ngugi, he is our firstborn. Hata ukiona kamwili ikiwa kidogo, he is 70 years old, na naona kama na yeye atafika 105 na kwenda mbele. We can sit. Na najua kunao familia wengine ambao tuko na wao hapa, ambao vile nimesema, ambao hawajazaliwa na mzee, lakini ni baadhi ya watoto wa mzee, wakiwemo hao watoto mmesikia wanaitwa Ngoge Ole Murasmi, Ole Kunguru. Hao wote ni watoto wetu. Pia tuko na watoto wengi from Rift Valley, wa jamii ya mzee huyo mlisema ex, hakuwa ex, alikuwa ni bibi watatu wa baba yetu na alikuwa ni mama yetu pia, sababu wakati mzee alikuwa akitembea tembea akinunua ng'ombe huko pande ya Chepsir, akaingia kwa duka kununua soda, akapata mtu ako na sura inakaa familia, na akauliza, akasikia anaitwa Paulina, akakumbuka ni yule Paulina alikatazwa kuoa, na alikatazwa sababu iko mtu alisema kwa familia ya kuwa hawezi kubali mtoto wao aolewe na Mkikuyu, na wengine pande ya mzee wakasema hawezi kubali kijana wao aoe dada kutoka jamii ya Wakipsigis. Lakini mambo ya Mungu ni gani? Mwishowe walirudi wakapatana. Mama Paulina alikuwa already yako na watoto 8 na wote wako hapa siku ya leo, wote wako hapa siku ya leo. Na vile mmesema, mzee alijipanga mambo yake yote, na hiyo familia aliwalea hawa watoto, hakuwazaa hawa watoto, lakini aliwalea kama watoto wake, akawaelimisha. The younger ones walisomea hapa Moi Girls Kamangu. Mimi sababu nilikuwa mdogo sikujua ya kuwa sio wa baba yangu kuzaa, nimekuja kujua nikiwa mtu mzima. Shamba ambalo mzee alinunua, mmesoma historia yake, alikuja hapa bila mali yoyote, sababu mali kidogo alikuwa amekusanya huko Kapsabet. When the state of emergency came, walifukuzwa wakakuja wakawekwa kwa concentration camps in colonial villages Geshagi na Baithato haha Iguru, na hakuwa na chochote. Ile mali ametafuta hapa Kikuyu, ametulea kwa plot ya 100 by 100 hapa Gikambura village, kabla arudi kujenga hapa nyumbani kwake kwa shamba ambalo ni kununua alinunua. Mzee pia wakati alipatana na Paulina alinunua shamba Ndimo Farm Elburgon, na akalelea hiyo familia hapo, na wale walikuwa kuja kusoma hapo wakasomea hapa. Alikuwa na shamba lingine Kuresoi, Kuresoi North kwa Mheshimiwa Mutai. Mahali amezaliwa ni Kipkelion West kwa Mheshimiwa Hillary, hapo ndio alizaliwa. Hapo msikia wa Kikuyu waliita Shegeshe, lakini ni Chepkechei ndio alizaliwa. Na hiyo shamba, sababu hawa watoto wa Paulina wako hapa, mzee aliwalelea hapo, na mama yao wakati aliaga tulienda tukamzika hapo Kuresoi, na hiyo shamba ni yao hawa watoto ambao mzee hakuwazaa, lakini aliwapea hiyo shamba ni yao. And I want to confirm on behalf of our families, all our three families, ya kuwa vile mzee alituweka pamoja, tutaendelea kuishi hivyo. Na ndio sababu mimi ndiye mchanga kabisa. Our last born sister Irene, ambaye ni mdogo wangu na miaka kama 3, ako pale, is the last born, ako kwake, ameolewa, ako na watoto. Some of the grandchildren who are singing here are hers. Lakini huwa naambia jamii yangu, mimi ndiye first born, ukifanya upside down kutoka chini, mimi ndiye mkubwa. Na Your Excellency, nafikiri ni mdomo na kiherehere yangu ya siasa ndio wakaniuliza. Na niliona Ngugi huyu mkubwa, niliona tukimwambia aongee atalia sana, sababu ndiye ameishi na mzee miaka mingi sana.
Karibu almost the same na mama ambaye ameishi na mzee miaka mingi sana, na wakaniuliza kwa heshima, on their behalf I read a very short tribute which I will read as they have written, that as a family we shall all remember Mzee not just as our father, but as a very good father. And when I say as our father, I am very deliberate, not my father, but our father. And not our father, the children that he brought forth to this world, but even those many children who call him Guka, who call him Daddy, because he has helped to raise them. And he's the best father that we could ever have. A loving husband and father, a kind-hearted, hardworking, and generous man. He was as many people who have spoken about him have attested over the last 1 week as we celebrated his life, an extremely humble and polite gentleman. A man who engaged with everyone with no regard to your social status or where you came from. Indeed, his multilingual gift was not only an asset for him in his livestock trade business, but also an affirmation of his appreciation of all people as citizens of our lovely country who deserve an equal opportunity. And they have asked me to refer to that gentleman, Mugu, who is a Maasai elder from Suswa, who gave us a story in the memorial service yesterday of how Mzee encouraged him to educate all his daughters so that he may give an equal opportunity to Maasai girls instead of marrying them at a young age. And indeed, a number of Maasai girls from families in Narok and some from far corners of Kajiado have been hosted by Mzee and Mami at their home, running away or seeking refuge from early childhood marriages. And Mzee would take time to stay with those children here at home. That is where you heard there was a bed in our house that was called Orere wa Maathai or ile kitanda ya Wamasai, because there are many who were hosted by Mzee na mama, wanaishi na wao, na mwishowe mzee anachukua gari yake anawarudisha kwa wazazi wao na anaongelesha wazazi kuwaambia maana ya kuelimisha wasichana ili wasiozwe wakiwa wachanga. And we appreciate him for that. As a businessman, he will also be remembered as a mentor to many others in business, a supportive and encouraging father who was also very honest in all his business dealings and always stood for the truth and what was right. In his social life, he was the true exemplification of the Swahili saying of tenda wema, nenda zako. Since all his social support that he offered to many people over the years, be it in education support or helping out people that he found denied justice with over court cases in courts of law, were all done to just help someone, a fellow human being that he found to be in need. Ametenda wema hapa duniani na ameenda zake sasa. We are very thankful to the Almighty God for the many years he gave us Mzee. We celebrate his life even as we bear the sorrow and pain of losing him, but we also immortalize the pleasant memories of a remarkable gentleman, a gentleman whom we would have loved to live forever, but who we have now to live with the reality that just like all of us here today, was a mortal being whose time has come. We will painfully let you go, but you will live in our hearts and in our lives forever till we meet again. Asanteni, that is a tribute of the children of Mzee, watoto wote wa Mzee, na nimesisitiza sio sisi peke yetu aliyozaa, lakini watoto wake wote, hata wale waliongea jana. Your Excellency, yesterday we had a very moving tribute from Wambui Watere. Wambui ni msichana ambaye alikuwa mtoto wa one of the tenants wa Mzee Kikuyu Town, na wakati mama yake aliaga because she was a single mother. And the siblings wa mama yake walijaribu kuwanyang'anya mali yao, wakauza magari ya mama yake, wakauza biashara zake, na wakajaribu kuuza nyumba yenye walikuwa wanaishi wakiwa watoto watatu. Mzee alisimama akawasimamia, akawaambia sasa yeye ndiye baba yao na ndiye mama yao, na amewasaidia, nyumba haikuuzwa, they still live in their house. Amewasaidia kuwaelimisha. Wamboi is a renewable energy engineer working with EPRA, or the Electricity and Petroleum Regulatory Authority, as a renewable energy engineer. The sibling is now a student at Kabete Technical University, and the young boy, who was then a very small child, is in grade 9 in one of the private schools in the neighborhood. And hao watoto wote, Wamboi alituambia hapa jana ya kuwa guka ndiye baba yake, ndiye guka yake, ndiye mama yake. And we want to assure all those children, hata wale wa ndugu zetu wa Masai, wale wetu watoto wetu ambao wako Rift Valley, Kuresoi, Ndimo, Chepsir, Chepseon, nyinyi wote mjue bado ni familia ya mzee. And as we have been challenged, we will do all that we can to continue maintaining the unity that Mzee has left us with. And as you've heard, Your Excellency, Mzee was a very caring and protective person. Your Excellency, nimekuwa nikiambia watu kwa maombolezi hapa, mzee sababu alikuwa mtu anapenda watu sana, na hasa alipenda bibi yake. Wakati alilazwa hospitali at the beginning of August, alikataa kulala hospitali unless Mombi, bibi yake, analala naye kwa hospitali. And we had that challenge. We had to speak to Karen Hospital, wakawekea mama kitanda, na mama for a whole month amekaa na mzee kwa hospitali. Na mama, tukushukuru sababu sisi wote hatungeweza kufanya ile kazi ambayo umefanyia mzee. Na mzee alikuwa anaogopa kitu inaitwa sindano sana sana. Hiyo ndio sababu part of his very firm belief in the protection of God, hakuwahi vaa mask wakati wa COVID. Alikataa kudungwa COVID vaccine until when Delta, ilikuwa inaitwa Delta, ile iliua watu wengi sana. And somebody who had visited him wakati alisikia ameaga, nafikiri akashtuka kidogo, ndio alikubali kwenda kudungwa. Lakini sio ni vaccine aliogopa, ni kwa sababu aliuliza mama wakati mama alimwambia waende, nyamũ icio irerwo cia COVID he gatawa ũngĩheo ũmerie. Akauliza kama hiyo vaccine iko na kadawa unaweza pewa umeze badala ya sindano. That phobia ya sindano aliipeleka mpaka hospitali juzi. Mama alikuwa anatuchekesha akituambia ya kuwa siku moja wamelala, akamwamsha usiku, ambia Mobi, ndĩreciria haha rungu wa ũrĩrĩ he kairĩtu kehithire hau gokĩre gathece wakoma. Your Excellency, anaambia mama anafikiria, aliamka usiku akaambia mama anafikiria, hakutaka kuona nurses wakiingia in uniform kwa room yake, sababu aliona hawa watu wanakuja na sindano. Kaambia mama, Mobi, naona kama iko.